Ni kwamba kuna watu ambao wamepotea, hawapatikani kama vile umesema. Nani anatetea hawa watu? Na that being said, is it kwamba maafisa wetu wa polisi hawafuati sheria ambazo zina govern hii nchi, ama kuna watu ambao wako above law?
Hakuna mtu ako above law, lakini mara mingi hao maafisa wetu hawajafuata sheria kikamilifu.
Na okay. Wakati sisi wananchi tunakosa kufuata sheria, tunakuja kukamatwa na maafisa wa polisi, si ndio? Wakati ambapo mwananchi wa kawaida amevunja sheria, niulize, wakati ambapo afisa wa polisi ame break the law na yeye anakamatwa na nani?
Wakati afisa wa polisi ame break the law, kuna an oversight body ya polisi inaitwa IPOA. Sasa IPOA inafaa pia ifanye investigations yake, ijue ni afisa mgani alipiga risasi mahali, wajue ni barrels gani, kwa kuwa they are all marked. Hizo bunduki zote ziko na marks, risasi imetoka iko na marks, na wewe pia mwenyewe kama polisi unafaa ureport hapa, nilifanya hii na nilifanya hii, nilishika huyu na nilishika huyu, nilitoa hii na hii, nilipiga risasi kwa hii crowd kwa sababu walikuwa a danger to my life and all that. Then you give your report, and then if they see that it is something that is substantive, then you should be put aside as investigations take force. After hiyo watatoa jukumu lao and everyone, because all these things are they have a penal character, they are penal in nature. Sasa ikipatikana polisi pia amefanya makosa, IPOA ifanye investigations yake, ipeleke file kwa ODPP, then the prosecution starts. Hakuna mtu ako above the law.
Your honest opinion, has it been happening in our country?
Yes. There is very little political goodwill and there is very little will, achana hata goodwill, will ya kuenforce hizi sheria kwa wenye wanafaa kuzilinda. The state security, the state has a monopoly to protect their citizens, lakini mara mingi ikifika kwa ao makarao mapolisi unasikia kuna wakati mwingine kuna polisi alikuwa tulikutana naye kwa streets, we had an altercation. Alikuwa anasema, "Mimi hata nikifanya makosa hapa nipelekwe mahali, in 6 months I'll be back to work." Sasa ukishafika mahali polisi ako na kiburi kama hiyo, ni ngumu sana juu wanajua, unasikianga mara mingi wanasema orders from above. Hata watu wanashangaa hizi above, sasa hapa above ni nani?
Above ni wapi?
Huyu above ni yupi?
Ni wapi hapa?
Na there should be proper structures in place kuangalia hapa huyu polisi amefanya makosa, IPOA itengeneze file yake, ifanye investigation and they prosecute it properly to the end till a judgment is issued, and if they are found culpable, aende nyumbani, wengine waingie gerezani.
Na sasa hivi ni kweli haifanyiki. Umesema kwamba there is a very little will kufuata sheria hapa nchini kwa wale ambao ni walinda sheria, wakati ambapo sisi kama nchi ya Kenya tuko mahali hapo sasa hivi na polisi mwenyewe hata anakuface anakwambia, mi hata nipelekwe wapi, in 6 months nitakuwa nimerudi kazi. Ni nani atatusaidia kama nchi ya Kenya?
We have a very progressive constitution. Hiyo ndio inatupea, it gives us hope as a country that we have a very progressive constitution and we have very very well defined and proper laws, that the only thing that our democracy gives to it ni kuipea ile jukumu ya kuthrive na kuexpand, na at one point some of these things will be addressed properly. Nobody knew that in fact before 2024, just still fixing my thoughts on the finance bill, very few people knew what a finance bill was. Hata kuna mtu alikuwa anajua eti kuna kuanga na first reading, second reading.
Wao walikuwa najua ikifika mwezi wa sita ni budget inabadilika.
ni Ni budget inabadilika. Na hata wengine hawakuwa wanajua, walikuwa wanajua tu hii Hii minister of finance yenye anavaa vizuri akibeba a very good bag and with very good tradition akipelekwa pale, hii inakwanga nini yenye wanahabari wanatuambia kila siku?
Anadili tu na pesa.
Lakini ilifika point yenye it had to be addressed kwa kuwa walikuwa naenda maneno mengine yenye zilikuwa zina affect mwananchi sasa directly na they were affecting the citizens furiously. Sasa ilifika point yenye wananchi wakasema, ah, wajuao kwanza wakajitokeza wakaambia kuna maneno hapa tunafaa tuambie wengine na wengine waambie wengine na tuungane tuiongelelee pamoja tukishaielewa vizuri.
Vizuri.
Na hivyo ndio watu wakajua finance bill ni hivi. Na kuanzia 2024 kila mwaka unasikia watu wako very ardent on hii finance bill iko na nini. Sasa that is the plight of our democracy. That is how our laws give us latitude. So even with this police, there's still hope. Not all of them are bad. Sio wote. Kuna wengine wazuri sana. Kuna maandamano tumeenda, mimi polisi unakaa hapo anakuambia, "Wakili, songa na hivi, usiumizwe na gari ama usifanye." Kuna wengine wazuri kabisa. Sasa tukisonga hao wabaya, policies will still be made that will address all this. Na pia saa zingine watu wanasema mapolisi wanakuwa na wanapelekwa katika inaitwaje, their training processes are intense, lakini hiyo sidhani kama ni inafaa ikue inaitwaje, inafaa ikue a deterrent ya kukuja kuumiza wananchi kwa kuwa training yenyu ni ile ngumu. Hapana. Sasa our laws are progressive, our constitution is very accommodative, and we have a democracy that we put our plight on. So we know in as much as we don't have solutions to it right now, but as time goes by, we will. Kitu muhimu ni tukue na our leaders wakuwe na a very good political goodwill. Na hapa sitaki tu kukemea polisi peke yake, kwa kuwa sisi wananchi pia tunafanya makosa. Wewe unakubali kama kijana mdogo kupewa shilingi 50 ama shilingi 100 kubeba rungu kuenda kwa watu wana address maneno yao au wenyewe, pengine hata wewe uelewi ni nini inafanyika. Unaona mawakili kama juzi tulikuwa hapo nje tu, wawili wetu waliuliwa. Unaona watu wanatoka from nowhere, amebeba rungu, ajui hata ni nini inaendelea. Amebeba rungu yake, anakuja anaanza na maneno yake, analeta hiyo public disobedience, lakini anaileta mahali yenye haifai. Unasikia alikuwa mobilized na mwanasiasa fulani aliita watu wake, na nimesikia siku hizi wanasiasa wote wako na goons yenye wanapeleka kwa streets kuenda kusikiza ku spread agenda yao. Sasa ni muhimu you have to point a finger on both sides. You have to point a finger to the ego and you also have to point a finger to the hen. Kwa kuwa wote wako na makosa. Mwananchi ako na makosa mali yake, asikubali kutumiwa vibaya.
Course.
Mwanasiasa pia ako na makosa kivyake, ajue hizi maneno anafanya, hii pesa anatoa kidogo kupeleka vijana kwa streets, it is a demon, it is a dragon that they are feeding, but one day it is the same dragon that will eat them. It won't care. It will eat the citizens, it will eat the politicians, it will eat the leaders, because itafika point yenye you can't control. We have a very good example is Haiti. Haiti, we had these political disturbances for a very long time. See, it's actually Haiti was the first black nation to attain independence. I think it was the second after the United States. But after that, they moved properly and through colonial disturbances, then hao wenyewe walikuwa very unstable. Sasa wakileta leaders wao, divergent opinions, instead of being addressed in a democratic way or in a manner that we agree to disagree, walienda sasa kila mtu akakuwa na gang yake. Kila leader akienda hapa ni gang ya huyu, ile ni gang ya yule, ile ni gang ya yule. And ikifika point sasa gangs, they need to be fed. So the only thing wanaangalia, kuna nini, kuna factory fulani pale inatengeneza unga, mimi familia yangu haiwezi kuwa njaa, na wataenda kwa factory ya politician huyo mwenye alikuwa anawaambia waende kwa streets.
Na unajua inanishangaza kwa sababu sisi wa Kenya ndio tulienda kule, ama maafisa wetu walinda usalama hapa ndio walienda kule.
Kuhakikisha kwamba usalama huko, lakini hapa nchini sasa hivi we are likely to experience whatever was happening there. Na sasa hivi wakati wa maandamano imefikia mahali mpaka sasa watu hawaogopi tena, the so called goons, they are not afraid. Wanaingia kwa maduka ya watu, wanaingia kwa wafanyabiashara na watu wasio waandamanaji. Hawa watu ambao labda ni wafanyabiashara wako biashara zao ama sio waandamanaji, hawahusiki na kile ambacho labda watu wengine wanaandamana, lakini wanakuwa involved kwa hizo vurugu, wanalindwa vipi?
The police has absolute authority to provide security to any citizen, any law-abiding citizen of this country. Ni jukumu tena la polisi, nirudie, ni jukumu la polisi kulinda mwananchi. It is the absolute role of the police to protect and provide safety and security to all citizens. Inafika mahali ukiangalia, nimesikia ukisema kuhusu sisi wenye tulienda kusaidia nchi ya Haiti, kupigania gang violence.
Haiti, yeah.
Sisi sasa ndo tunai thrive. We are preaching water and drinking wine.
Ni kama tulienda benchmarking.
Tulienda benchmarking, turudi tufanye vizuri. Na kuna maneno mengine hatusemi kwa with that absolute authority, hatusemi tukimaanisha. Ya kwanza, the what happened in 2007, people tend not to speak about our dark past because it reminds us, it gives us a lot of scars. That's true. So that's why we don't speak about it. I've been to Rwanda. They commemorate, I think it's 7th of April, all the heads, the 800,000 heads that were killed, they placed in a museum in the 8 months of the war they had in 94. So, but people rarely talk about it because it opens scars to them. But it is prudent kuambia wananchi wa Kenya kuwa tusipochunga, tusipoongelelea hii maneno vilivyo, nothing can stop such acts of 2007 from reoccurring. Kwa kuwa the type of culture that is being created now by the current politician is outrageous. The type of culture that tumeona kuanzia the by-elections we had in Kasipul, then we had in Mbeere North, then we had in Malava, then we came and saw what now is happening in Ol Kalou. We have to be worried as a country because there's a culture that is being created that we will not be able to stop. If we are not careful, it will surpass us. And the bad thing with bad habits is it thrives on its own. Kazi yako ni kuianzisha. Na ukishaanzisha a bad habit, it will be reminding you that you know you need to be feeding me. But if you are not feeding it, it will find a way of feeding itself. That is one thing that our government, I know they want power, I know they want to come back to govern, but let them try to avoid misusing the public for their own plight. Na pia tunaomba IEBC, na hii ni muhimu kwa kuwa the IEBC is a referee and IEBC, ukiangalia sheria zetu, wamepewa a good authority to man these elections and to protect the citizens. Hao wamepewa jukumu kubwa sana na wamepewa good response, they've been given a big responsibility and they've been given very big rights, kwa kuwa IEBC ikisema wewe hautasimama na iko na something to back it on, hautasimama. Tumeona wakikataza presidential candidates wengi. Kwa hiyo last election tulikuwa na almost 18 presidential candidates, lakini wengapi walifika kwa ballot? Si wanne?
Yeah.
That is to tell you how much authority the law gives them. Katika I think it was there's a Supreme Court case, Sabina Chege versus the Supreme Court versus IEBC in the Supreme Court. Ilipea IEBC authority kubwa kuprotect wananchi na pia not to nullify but to disqualify candidates. Kenye tumeona saa hii tumeona IEBC imepiga fine ya 1.5 million mahali. Kuna huko Kasipul niliona wakipiga fine ya 1 million. Mtu anatumia campaign pesa karibu milioni 100, milioni 50 huko. Wewe unapiga yeye fine ya 1.5 million, sio inakaa kama it's just like a big joke?
Yeah, it is.
Sasa maneno kama haya, IEBC should stand up. We have all these agencies where this political violences thrive. Kuna during electoral processes, kuna during demos. Tukikagua zote moja kwa moja, ni jukumu la IEBC kutoa meno yake. Imepewa authority ya kupeana red card sana sana. Kwa hii election ya Ol Kalou kuna rules mingi, most of its electoral code of conduct mingi zimekuwa broken up. Kuna voter bribe imefanyika hapo tukiona, sio ile yenye investigation yao ni ngumu, hapana. Kuna ile unaona It is evident in as much as the proper judicial structures to ascertain that, but this is being seen, this is person is doing this, this person is giving out for bribery.
Iko evident.
Why don't you dismiss those candidates? Why don't you disqualify them?
The biggest question. Wakili, nikirudi ningependa unijibu swali moja baada ya kupata yajayo, na swali lenyewe ni je, ushahidi wa video ama picha unaweza kutumika mahakamani ikiwa haki zitakuwa zimekiukwa? Lakini kwa sasa
Authentic kwa kuwa haijakuwa recreated ama haijakuwa edited in any way, kwa kuwa when with video evidence it is very stringent na any irregularities kwa hiyo can lead to its disqualification as evidence. Na pia kwa hii video evidence kuna, there's a way that there's this just naturally how you obtain evidence by the investigative officers. The admissibility of evidence is how it is obtained, how it is preserved. Evidence that is obtained through coercion is not admissible. Evidence that is obtained through proper means and proper channels, kwa kuwa tumekuwa na maneno kama tumekuwa na CCTV, tumekuwa na watu wako social media ama mtu tu alikuwa anapiga video yake na crime happen. Kwa hiyo mahali alikuwa tuko kwa TV and something happens and so such are properly admissible. But the caveat is how authentic is this? That is now to be determined through a judicial process where lazima ikuwe substantiated na maybe inaitwaje, witnesses wenye wanakuwa wanasema, "Niliona hii, mimi nilifanya hii." So it is a process. The only thing is its admissibility is provided for in our laws. The Evidence Act clearly provides for it, but it must be substantiated by other overseeing factors, witnesses and a proper judicial process that identifies. Hapo utakuwa unapata the witnesses, the normal witnesses, the expert witnesses wenye wanajua kufanya hii maneno ya video, wanajua hii ni authentic, hii ni correct. So it has to be substantiated through a very tedious and stringent process.
Yeah, because I was there actually, kabla tujamalizia nilikuwa najiuliza in this era kuna vitu kama AI created videos ambazo zinaweza chukua sura ya mtu na kuna zingine advanced kabisa. Kuna zingine unaweza angalia ukaona, ah, hii ni AI. Kuna ingine ukiangalia Hauwezi jua kabisa, not unless iko verified na labda wataalam ama tools ambazo zinafaa kutumika.
Hauwezi jua.
Does it happen ama kuna kesi yoyote ambayo labda inaweza provide ushahidi kama huo na ikaaminika kwamba ni wa kweli?
Yeah, a good case is the Rex Masai case. That is, they're trying to they've been the case was about identifying who pulled the trigger, and the case has gone for since 2024. We're in 2026. Yeah, and The bigger chunk was to identify who pulled the trigger and how did he pull it and what was the authenticity. And you see the policeman pulls the trigger in the crowd because his aim, if you see prima facie, the prima facie value, you see his aim was not a specific individual, but he pulls the trigger in the crowd and then the bullet Inaendea mtu fulani.
inaendea mtu fulani.
Unapata kwa hapo hawajui ni hii risasi imeendea nani. Unaona? That is now Babu Owino alisema the cring cram crankum. Hapo sasa unaona his plight to dispute, mbona mnasema mimi ndo niliua yeye? Hapo mmeona ni yeye. Unaona? So it's a long judicial process to ascertain some of these events. But our laws accept video evidence, photo evidence to be used in court of law.
Okay. Wakili, nikiangalia niko na dakika moja tu. Nataka uzungumze na Mkenya ambaye anakusikiza sasa hivi, ambaye maybe in future atahusika kwenye maandamano ama atahisi kwamba ni haki yake kuenda kuandamana kuhusu kitu fulani.
Cha muhimu ni kujifunza sisi kama wananchi. Na hakuna mtu yenye ako na monopoly of knowledge kwetu sisi kama wananchi. Sisi wote ni wananchi, even our leaders, they were first citizens. The most important thing we need to understand that to the citizens, you have a right and a responsibility at the same time. Go and do your demos whenever you feel that a democratic right is being infringed upon. You need to do it, but do it peaceably and according to the law. To the politician, this is a stern warning, though I don't have the authority to back it up because I don't have proper security structures, but this is very serious. If we keep using the money to influence the citizens, more so the young men and women who are unemployed, to go and present your plight out there, you are feeding a demon or you're feeding a dragon that will even eat you yourself. Because when we have gangs, when we create gangs like what I saw in Kisumu, like what I saw in Nyahururu, where men carry pangas and arrows and bows in the streets and they feel like it is something normal, you're creating a society that will eat you yourself. So it is important that we stop. Just to repeat, because I know I'm finishing. Just to repeat, 2007 didn't start at election. It is something that was created for some time and some time and some time. So it is proper that we stop it from reoccurring. It is proper that we don't allow ourselves to be vindicated in the same process. And to the state, let them govern and let them govern everybody. Let them not just govern a specific set of people. Let them make sure that they are leading us through the authority that is given to them by the people. So thank you very much for hosting me.
Asante sana.